Nakuwa kama ile hadithi ya ng'ombe watatu, mweusi, mwekundu na mweupe. Walikuwa wako pamoja ng'ombe watatu, ni kisa tu kina mafunzo, si cha kwenye dini hicho. Ng'ombe watatu wako pamoja, wameshikana vizuri. Simba ana njaa, akasema wale ng'ombe watatu siwawezi, nikiingia pale watashirikiana, nikimkamata mmoja wawili watanidhuru, sasa nifanyeje? Akatengeneza urafiki na mmoja mmoja kati yao. Akamwendea mweusi akaambia, bwana wewe, nimekuja hapa sio kwa shari, nikunong'oneze kidogo. Naam, hawa wenzako hawa mwekundu na mweupe wao wanajiona wazuri, wanakusema sana vibaya, we mweusi una sura. Ala, ndo hivyo eh. Basi na yeye akachukia, akajitenga na wenzake. Alipojitenga tu simba akapata fursa akamla. Unaona, walipokuwa watatu ilikuwa ngumu kuwakabili pamoja, lakini alivyomtengua mmoja akawa yuko peke yake. Sasa anatafuta malisho, simba kaenda kumchukua, wenzake hawapo, kamla. Akamfuata na mwingine mwekundu, akamshawishi, akamfitinisha na mwenzake mweupe. Mwenzako yule bwana anajiona kweli mzuri sana, anajiona kanenepa, anakubughudhi, anasema hivi na hivi na hivi. Wakagombana na wale wawili, kila mmoja la kwake. Mwekundu kajitenga, kaliwa. Sasa mweupe alobaki peke yake akaambia, wewe hata sihitaji mawaidha wala nini, leo zamu yako. Kaenda kumchukua kammaliza. Sasa na sisi tumeambiwa tushikane, tuwe wamoja, kama Allah alivyosema, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hebu tuchukue huu wasia alafu tuishi kwa kuufanyia kazi, utatusaidia. Aya hiyo inasomeka hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni addressed speech, ni maneno au ni hutuba walioainishiwa watu fulani. Maana Allah huwa anawaita viumbe wake kwa wito mbalimbali kwenye Qur'ani. Anaweza akaita ya bani Adam, enyi watoto wa Adam. Ni watu ndo wanakusudiwa, lakini akiita hivyo Allah, ujumbe unaofuata unawahusu wanadamu wote, tangu Adamu mwenyewe mpaka mtu wa mwisho atakayeondoka duniani. Atakalolisema hapo linakuwa lina apply kwa wote. Allah akiita ya ayuhannasu, enyi watu, anaita watu, lakini annas wanakuwa ni watu waliopo sasa hivi at present, wakati maneno yanasemwa. Ni mchanganyiko wa watu wazuri, wabaya, waumini, makafiri, watenda mema, watenda maovu. Akiita nas, Allah anawakusudia wote kwa wakati huo. Allah akiita ya ayuhalladhina kafaru, anasema na tapo maalum la wale ambao hawamuelewi, waliokufuru, lakini kwa sababu ni viumbe wake pia huwa anawafikishia ujumbe, wakiukubali, wakiukataa, wakaufanyia kazi, wakaudharau. Kesha waambia ya ayuhalladhina kafaru, enyi makafiri, enyi mnaokataa, enyi wapinzani wangu. Maana Allah kaumba, lakini katika viumbe wake wako wanaompinga, wanamkataa. Wakati mwingine huwaita ni maadui zake, hawakubaliani naye. Na akitumia ya ayuhalladhina amanu, Allah huwa anawaita watu wenye sifa ya imani, na hawa ni wale ambao akiwapa agizo wanatekeleza. Na ndio maana akitaka kutoa agizo huwapa wale ambao watalitekeleza. Akiwaonya kwenye jambo waumini wanaonyeka. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Inakuja aya, wanaonywa watu, wanaoonywa ni waumini, maana kafiri hasikii maonyo, hakubali kila kitu. Mumin ndo anasikia. Akiamrishwa jambo, mumin anapokea agizo na anatekeleza. Kafiri ndo anakataa yeye. Na kama kakatazwa jambo, mumin anakatazika. Usifanye hivi, asema hili nimekatazwa. Kafiri yeye hasikii hivyo vitu. Kwa hiyo hii aya nimesema ni addressed speech, ni agizo lililoainishwa kupelekwa kwa watu maalumu, ni waumini. Allahumma ja'alna minhum.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, wale waumini wa kweli, wafuasi wa kweli, watendaji, isbiru, kuweni wavumilivu, subirini, kuweni na subira. Unajua hata haki nayo au kheri nayo inahitaji uvumilivu, kwa sababu kheri, yale maagizo ya kheri, mambo ya thawabu aliyotuagiza Allah, mengi yanakuwa hayakubaliwi na nafsi zetu, hayapendezi moyoni. Maana utaambiwa uswali, wakati mwingine Allah anasema anawapenda wenye kusimama usiku wakati watu wamelala. Wewe unasema nilivyojichokea mimi hata nisame siswali. Haswali mtu ya faradhi, tena aache usingizi wake mnono, asimame ajisumbue, aswali. Kwa hiyo kufanya jema kunahitaji subira, yani uilazimishe nafsi yako, uizoeshe hivyo mpaka izoee hilo jambo. Kwa hiyo sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, majukumu yenu ya kiutendaji mliowajibishiwa yanahitaji uvumilivu. Kwa hiyo mkomae katika subira, kuweni wavumilivu, muwe na tolerance. Au kuacha shari, mambo yote ya dhambi aliyoyakataza Allah ni mambo ambayo yana mvuto katika nafsi. Usizini, watu hawaoni hawasikii, wanaifanya ndo sehemu ya maisha, wakiwemo na mashehe. Na ndio ile tuambiwa mashehe wataingia motoni kwa sababu ya hasadi. Lakini pia kuna wengine hawamiliki nafsi zao, mambo yaliyokatazwa yana mvuto kwenye nafsi. Kwa hiyo mtu akivutika kwenye jambo anakuwa hadhibitiki. Kwa hiyo kuacha lililokatazwa pia kunahitaji subira. Roho inataka uidhibiti roho yako, nafsi inakusukuma kule, uizuie irudi. Hiyo ndo maisha ya ibada. Ile jambo nimekatazwa, nafsi usinipeleke huko, ujizuie. Kwa hiyo Allah akasema ndiyo, dunia ina changamoto zake, vumilieni, ni mahala pa muda tu, muda wenyewe mfupi. Muda huu mfupi ukiutumia vibaya unakuharibia maisha yako ya milele huko yasiyokuwa na mwisho. Unakaa pabaya maisha ambayo hayana mwisho. Kwa hiyo hebu subirini. Subirini katika taa, kufanya yatakiwayo. Subirini katika kuacha yaliyokatazwa. Subirini katika kuvumiliana wenyewe kwa wenyewe kwenye tabia zenu kama binadamu, muchukuliane, mvumiliane. Subirini kwenye masaib, yale matukio ambayo Allah huwa analeta bila ya ridhaa zenu, kama magonjwa, kufilisika kwenye mali na hivi. Hebu kuweni na subira. Subira maana yake likikufika la kukufika, hatua unazochukua ziwe zinamridhisha Allah. Hujaambiwa ukiumwa usijitibu kwamba ndo ninasubiri Allah kanipa maradhi. Hapana, huo sio ucha Mungu. Mtume ametuambia tadawa ya ibadallah, mukiumwa jitibuni enyi waja wa Allah, liannahu, kwa sababu ma anzalallahu daan illa walahu dawa, Allah hajateremsha maradhi katika dunia hii ila dawa yake ipo. Kwa hiyo hangaikeni kujitibu. Sasa likikufika jambo, ile hatua unayoichukua kukabiliana na jambo lilokufika iwe ni hatua ambayo inaambatana na ridhaa ya Allah. Hiyo ndio inakuwa subira. Sio limekupata jambo umefiwa tena ukaanza kuomboleza, kutukana, Allah kaniona mie tu, fulani ana 10 pale watoto, hajamchukua hata mmoja, wangu ndo huyo huyo keshamchukua, nitaishi vipi mie? Wewe ukaomboleza. Kuomboleza hairuhusiwi kwenye dini. Kwa hiyo subiri na hilo pia gumu, lakini subiri. Tunaenda pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru, kuweni na subira kwenye kipindi hichi kifupi cha mtihani. Halafu wasabiru, na hii subira isiwe ni jambo la mtu individual, liwe ni jambo la jamii. Sabiru bimaana nyote muhamasishane kwenye jambo hili, iwe ni dasturi ya mji, dasturi ya nchi, dasturi ya jamii nzima ya waumini. Yani mshikamane kwenye suala la kuhamasishana subira, kama ambavyo wanahamasishana wabaya, maadui, makafiri Na wao wanajumana pamoja, wanakuwa wana muungano wao dhidi ya imani na waumini. Na nyinyi hebu unganeni, muwe kama moyo mmoja, muwe na malengo ya pamoja. Hamasishaneni juu ya suala la subira. Kila mmoja iwe ni tenda yake mwenyewe binafsi, halafu liwe ni suala la jamii kwa ujumla wake. Sabiru warabitu. Na la tatu, agizo la tatu katika wasia wa Allah, warabitu, kuweni makini katika kujilinda, kwa sababu hata kama mko kwenye haki, mnataka radhi ya Allah, muna maadui. Si mnajua Uislamu ulivyokuwa na uadui? Si mnawajua Waislamu wanavyofikwa na ya kuwafika yanayopangwa na maadui? Hasa sisi wenyewe kama hatukushikamana, hatuna dira au mpango wa kujilinda, si tunasambaratishwa, yanatufika ya kutufika. Wengine wasema kayataka mwenyewe. Mimi mbona sijasema kitu, halijanifika jambo. Mdomo mwingi, anasema sema mambo ya watu, mambo ya watu. Basi kila likimfika mtu jambo ndo lake hilo, wengine hawana habari. Nakuwa kama ile hadithi ya ng'ombe watatu, mweusi, mwekundu na mweupe. Walikuwa wako pamoja ng'ombe watatu, ni kisa tu kina mafunzo, si cha kwenye dini hicho. Ng'ombe watatu wako pamoja, wameshikana vizuri. Simba ana njaa, akasema wale ng'ombe watatu siwawezi, nikiingia pale watashirikiana, nikimkamata mmoja wawili watanidhuru. Sasa nifanyeje? Akatengeneza urafiki na mmoja mmoja kati yao. Akamwendea mweusi akaambia, bwana wewe, nimekuja hapa sio kwa shari, nikunong'oneze kidogo. Naam, hawa wenzako hawa mwekundu na mweupe, wao wanajiona wazuri, wanakusema sana vibaya, we mweusi una sura. Ala, ndo hivyo eh. Basi na yeye akachukia, akajitenga na wenzake. Alipojitenga tu simba akapata fursa akamla. Unaona? Walipokuwa watatu ilikuwa ngumu kumkabili, kuwakabili pamoja, lakini alivyomtengua mmoja akawa yuko peke yake. Sasa anatafuta malisho, simba kaenda kumchukua, wenzake hawapo, kamla. Akamfuata na mwingine mwekundu, akamshawishi, akamfitinisha na mwenzake mweupe. Mwenzako yule bwana anajiona kweli mzuri sana, anajiona kanenepa, anakubughudhi, anasema hivi na hivi na hivi. Wakagombana na wale wawili, kila mmoja la kwake. Mwekundu kajitenga, kaliwa. Sasa mweupe alobaki peke yake akaambia, wewe hata sihitaji mawaidha wala nini, leo zamu yako. Kaenda kumchukua kammaliza. Sasa na sisi tumeambiwa tushikane, tuwe wamoja, kama Allah alivyosema, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Angalia hiyo lugha iliyotumika, ni aya moja hiyo ya 103 sura ya 3. Waumini, hebu shikamaneni na kamba ya Allah pamoja, wala msifarakane. Munaonaje kama angetumia neno moja tu Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni nyote na kamba ya Allah, singelikuwa imetosha? Au angetumia neno la tafarraku, msifarakane, singetosha? Maanake kuweni wamoja, msifarakane. Lakini katoa agizo na akatoa angalizo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, na shikamaneni nyote kwa umoja wenu na dini ya Allah, wala msifarakane. Amri na katazo vimeambatishwa pamoja. Aliyesema ni Mola wetu muumba wetu, lakini tizama tulivyofarakana hivi, kama hatujaambiwa kitu, kama hatujaagizwa jambo. Kwa hiyo hiyo aya niliyoinukuu ya 200 inasema warabitu, jipangeni vizuri kiulinzi, na hamwezi kujilinda kama hamjatengeneza umoja, hamjashikamana. Jilindeni kwa sababu muna uadui mkubwa, na hamtauweza uadui uliopo mbele yenu kama mtakuwa kila mtu na lake. Shikamaneni, muwe na nidhamu nzuri ya usimamizi wa jamii, uongozi uwepo, halafu mtengeneze mfumo wa kujilinda. Mtume wetu mnaona maisha alioishi yote vita vitupu, lakini alikuwa watu wake wana uniformity, wanajua kiongozi wao ni mmoja, wakiamrishwa na kukatazwa wanakubali. Tizama Allah alivyowapa ushindi. Sasa hivi ndo sie waumini tunaojiita, Lakini tuna vikundi vikundi na kila kikundi kina sera zake, hatuivi chungu kimoja. Kwa hiyo adui yetu hana haja ya kutumia nguvu, anatupiganisha wenyewe kwa wenyewe tu. Sisi wenyewe humu ndani ya dini ndo tunapambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tusitegemee kwa hali hii kushinda. Aya zipo zinatuelekeza mambo, zimetupa miongozo, lakini hatuendi kwa mujibu wa aya, tunaenda kwa matashi ya nafsi zetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru wasabiru warabitu. Alafu inamaliziaje? Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ishini maisha ya kumcha Allah ili mupate kufanikiwa. Bila ya hivyo mafanikio hakuna. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi waumini, subirini, na hii subira iwe ni sera yenu. Hamasishaneni kwa umoja wenu juu ya suala la subira. Jipangeni vizuri kiulinzi, mujilinde na muishi maisha ya kufata utaratibu. Nini Allah anataka, nini hataki, hiyo ndo takwa Allah. Mkiishi hivyo, la'allakum tuflihun, hii itakuwa ni sababu tosha ya nyinyi kufanikiwa. Kwa hiyo kama tutayafanyia kazi hayo, tujue wapi tumekosea, udhaifu wetu uko wapi, tuna makundi, tumesambaratika, vipi tutarejesha umoja wetu? Ni tenda ambayo tunatakiwa sote, kila mmoja, mume mke, ashiriki. Yani tushikamane pamoja, wala tusifarakane, tufate ule utaratibu wa dini. Dini ni moja tu, Mola wetu ndo huyo huyo mmoja, mtume aliyetumwa kwetu mmoja tu, sote tunatakiwa tumfate mtume, na kitabu alichopewa ndo hichi hichi kimoja. Tunatofautiana wapi? Inashindikana vipi sisi kwenda pamoja? Kama kigezo, si tumeambiwa mtume wetu ndo awe kigezo, si mmoja tu? Sasa tuache hizi furqa zilizopo, tuende katika kutafuta ridhaa ya Allah tukiwa wamoja, na kila mmoja anahusika na hilo. Naona niishie hapa kama nimefahamika vizuri. Nimeambiwa kuna nafasi ya kuuliza masuala, na ningependa masuala mtakayouliza yawe yanafanana na nilichoongea hapa, sije mkaniuliza masuala kando, haitapendeza. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.